Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi, mambo ni aje? Wananiita Justin J au wengine wanapenda kuniita Jimmy Jimmy kupitia Star Extension Media Pro 255 exclusive, na leo tuko na MONI CENTROZONE. As you know, tuko maeneo ya Tegeta Nyuki na leo kulikuwa kuna Jipoze concept ambayo Harmonize alikuwa anaendelea kufanya promotion ya kuwa kama ambassador wa kinywaji cha Sayona Twist, and kama tulivyokuwepo hapa katika show ya Jipoze, basi tukafanikiwa kupiga exclusive kabisa na one of the artists anayefanya muziki wa kizazi kipya wanamuita MONI CENTROZONE. Ni Central Zone ndo kama hivi ametoka ku drop line nao, alikuwa ana perform hapo kwenye stage na show imekuwa ina hype nini, hype ya kutosha. Wadau wamekuwa wamepokea show vizuri zaidi. Labda MONI CENTROZONE, kitu gani ambacho unaweza kujifunza kupitia hii show ya Jipongeze concept leo, na kitu gani ambacho umegain, labda new energy, vitu kama hivyo?
Hadi nikajua jinsi ya kuperform, kucontrol crowd, nikajifunza kutengeneza mziki ambao nitakuwa na perform na watu, mziki ambao watu watanikubali. Umeelewa? Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwangu kama
Mazoezi kabla ya kuja kupiga shows na nini na vitu kama hivyo, labda waga tu inakuja tu ni vibe, unakuja tu unasema kwamba leo nitaenda kuperform na nini, unajua vitu kama vile what it is, yani kwamba waga unafanyeje kabla hujaja kwenye show.
Kwa mimi nichezaga hadi ligi ya wilaya, sio bwana Dodoma huko. Kwa hiyo najua formation ya mazoezi. Sasa unaona sijanenepaga wala nini, kwa hivi hivi. Yeah, man.
Recently umekuwa karibu sana na Country Boy, na umekuwa karibu sana na Country Boy tofauti na labda na wasanii ambao ulikuwa nao karibu hapo nyuma, maybe labda Roma na nane, tunaona umekuwa karibu sana na Rooftop. What it is happening here mpaka tunaona ukaribu wako na Country Boy, na kitu gani labda unajifunza ukiwepo na Country Boy?
Mzee, yani hivyo vitu vitakuwa mingi sana. Ni sasa ukaenda kumuuliza sijui vitu gani najifunza kutoka kwangu. Yaani vitu vingi. Kuna vitu najifunza ambaye hajui hata kama mimi najifunza. Kuna vitu ambavyo anajifunza mimi sijui kama yeye anajifunza. Kina automatic kuna wapi? Mimi na nyimbo inaitwa Sembedona back in like 6 or 4 5 years. Kwa hiyo tushaongea vitu vingi sana. Umeelewa? Tushapanga vitu vingi sana mpaka tulianza kutoa nyimbo, kuanza kupiga mavideo ya mapesa ndefu. Tumefanya nyimbo mwa kuja kwa biashara kubwa. Also bwana, kwa hiyo kwangu mimi nimejifunza kwamba kuwa potential na friends to keep ambao mnaweza mkafanya kitu kwenye maisha yenu pamoja, mkaacha legacy, mkaacha historia, hata watoto wenu wenyewe wakaja kujivunia urafiki wenu. Yeah.
Recently tumesikia habari ya kusema kwamba Petman wa kuacha yuko Rooftop tena, labda baada ya Petman kutokuwepo tena Rooftop, ni kitu gani ambacho kinaweza labda kikawa kimewa affect nyinyi wenyewe kama wasanii? Labda yeye alikuwa akimanage vitu fulani, kitu gani kikubwa ambacho uwepo wake yeye kutokuwepo Rooftop again kinaweza kikawa kimewa affect nyinyi kwa ujumla?
Unajua hata Madrid vile anaondokaga labda Ronaldo Nazario de Lima anakuja Ronaldo nani? Unajua zile ni kama tu usajili unapokuwa unafanyika, mara unashangaa sikuwa tunachofanyaga sisi waga kina mara nyingi mimi watu ambao nashirikiana nao waga wanatokea kufanya kazi kubwa. Hata madirector wadogo nilikutana nao zamani, sasa wamekuja kuwa wakubwa, maproducer. Kwa hiyo kwangu mimi ni bless kuona hivyo ma blood family yetu pamoja. Kwa hiyo yes, ni kitu kikubwa na tunaendelea kujenga vitu vingine vikubwa vikubwa kuendeleza game ifike mbali. Kwa hiyo yeah man, plan ni kubwa sasa hivi za Rooftop kwa watu wa get ready mzee, tutakupinduka.
Pia tukiwazungumzia Moko au tukiwazungumzia Rooftop, pia tunaona kwamba nowadays wamekuwa wana roll sana pamoja na Konde Gang. What's up? Why Konde Gang na sio watu wengine?
Understand, lakini sisi tushafanya kazi na watu wengi. Yeah, tuna washikaji wengi, tuna marafiki wengi. Kwa hiyo kikubwa ni muda huo una potential gani ya mtu ambaye unashirikiana naye, mnafanya nini, kuna nini kinaendelea kati yetu. Unaelewa? Kwa hiyo yes, right record. Umesikia ngoma ya DJ7 amefanya na OMG, umesikia ngoma ya DJ7 amefanya na Country, na kazi nyingine zinaandaliwa. Kwa hiyo ni ushirikiano wa kikazi na urafiki, binadamu wa kawaida mkikubaliana, pia connection inakuwa zinasaidia pia kwenye ufanyaji wa kazi. Kwa hiyo yeah.
As you know ni kwamba tumetoka mwaka 2019 na right now tuko mwaka 2020, and what's up, mwaka 2020 ndo hii hapa, new plans mwaka 2020, kwa sababu tumepiga story na Country Boy ametuambia yeye hayuko mwaka 2020, yuko mwaka 2021 right now. Labda wewe una jambo gani la kutuambia kuhusu mwaka 2020 na mwaka 2021, right?
Tujifunze kwamba vijana inabidi tujifanyie vitu tu, tuna program plan ya kufanya vitu kwa malengo. Unaelewa? Kwa sababu kama hata ametoa album na nyimbo 30, sasa hivi yuko kwenye kushoot zile nyimbo ambazo ni mpya kwenye album. Kwa hiyo automatic 2020 anakuwa ameshaivuka. Lakini hiyo ni kazi ambayo alijidedicate mwaka jana, hajala vizuri, hajalala vizuri, kwa urahisi kwenye utafutaji wako kwenye mwaka unaofuata. Kwa hiyo tujifunze ni lesson. Mtu anaposema kwamba yupo 21 anamaanisha nini? Kwamba alichokiinvest mwaka jana, mwaka huu na iko tu kwenye upande mwingine wa kutoa zile nyimbo ambazo zimeshatoka kwenye album na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kikubwa ni kwenye kazi. So 2020 nafikiri mwaka wangu wa kugrind zaidi 2022. You understand? Kwa hiyo it's just matter of time na kupeana space. Kwa hiyo mimi naandaa album yangu Majengo Sokoni. Na mimi nitakuwa moja ya album kubwa sana labda kutoka kwenye album za kina J Mo, Ulimwengu Ndo Mama au Mwana Falsafani. Nafikiri moja ya albamu yangu ambayo itakuwa inaingia inakaa humo katika album kama zile AKA Mimi au Yule Boy the album. Album tight. Washukuru sana watu, endelea get ready kwa Rooftop. Mawe anakuja official release, then we promote album kwa watu get ready. Itakuwa noma sana.
MONI CENTROZONE na time ulikuwa ukicheki 255 exclusive kutoka Star Extension TV. Cha kufanya bonyeza alama subscribe au bonyeza alama notification button ili kila video upendo kabisa kutoka Star Extension TV basi itakuwa ipiti mbali na wewe. We out.